Yes, niko na hivi, nikisema semaji nitakosea?
Ah, uko sawa. Semaji la uwanja.
Eh?
Semaji la uwanja wa Mwenge umetisha.
Eh.
He.
Basi sawa, mimi niko hapa na semaji la uwanja wa Mwenge KMC Complex, uwanja ambao upo kwenye katikati ya mji, sehemu ambayo kila barabara sehemu ambayo unataka kwenda hapa unaipata. E bwana, mimi naitwa Morris, niko hapa na Halidi Chukuchuku, nyuma ya kamera niko na Omali Liko, na hii ni Kishamba TV. Tuko kwenye Media Day ya KMC. E bwana, kwanza hongereni. Jana wanasema kwamba mmeweza kuwadhibiti wananchi kwa kupunguza idadi ya magoli tofauti na msimu uliopita.
Si jana kupunguza magoli. Sisi tumekwenda kucheza kulingana na mpango wetu wa mechi.
Okay.
Mpango wetu wa mechi ndio ulitaka tucheze vile ambavyo tumecheza jana. Na if you remember kwenye press conference nilimwambia Ali, nikamwambia sisi ile playing style yetu haiwezi kubadilika. It always we try to possess, to shift from one line to the second line to the third line up to the final third. Hiyo ndo namna ambavyo tunacheza KMC.
Ni kama wananchi walichungulia mbele hivi wakaja na slogan ni Jumapili ya kuforce.
Na sisi tukamwambia tutakwenda kuforce wote. Kwa bahati mbaya kwenye harakati za kuforce wote ndio tuka concede bao moja, lakini kwa namna ambavyo vijana wamecheza special, unajua jana tactical kiufundi tulicheza ku minimize distance between the line.
Okay.
Line ya kwanza sawa, line ya pili, ile space nyuma ya mgongo, migongo ya viungo tuliminimize. Aim ni kuwafanya Yanga washindwe kutembea kwenye migongo ya viungo wetu kitaalam, kikocha. Lakini pia tukapunguza distance between a player and player. Tumecheza na 442. Nakupa vitu vya kikocha hivyo.
Okay.
Tumecheza na 442, si ndio? Kwenye 442 kuna line ya kwanza, line ya pili na line ya tatu. Line ya kwanza ina watu wanne, line ya pili ina watu wanne na line ya tatu ina watu wawili. Kwanza upunguze distance between ya mtu, yani distance kati ya fullback na mlinzi wakati mmoja, fullback na mlinzi wakati mmoja. Pep Guardiola akiwa anaugawa uwanja, anaugawa kwenye vyumba visiopungua kama 24 hivi. Lakini una vyumba, yeye anasema kwenye kila chumba anataka akae mtu mmoja. Na kosa kwenye chumba kimoja kukaa watu wawili, hasa zile nini wanasema horizontal channel. Lakini kwenye vertical line mnaruhusiwa kukaa watu wawili. Vitu vya kitaalamu. Kwa hiyo sisi jana tumefanikiwa kuweza kuminimize hizo distance, lakini pia kuminimize space kati ya mtu na mtu, especially kwenye half spaces, lakini pia kwenye corridor, kwenye zile channel, kwenye corridor pia tulipunguza zile space. Mwisho siku Yanga walishindwa kutufungua. Baada ya kutufunga ile bao la kwanza, sisi tukabaki kwenye mpango wetu wa mechi na wakashindwa kutufungua kwenye dakika ambazo zilikuwa zimesalia.
Okay. Eh bwana, sijui umelishwa haya madini jana usiku na kocha au inakuwaje?
Babu, babu, vitu vipo.
Watu wa kuklemiisha nyinyi.
Vitu vipo baba. Ukocha upo hapa baba.
Unaweza kukumbuka ulichoniambia hapo?
Nirudie? Nirudie Morris?
Unaweza kukumbuka kaka?
Nirudie?
Eh.
Kitu kingine ambacho nataka nikwambie.
Eh.
Sisi mara nyingi tukiwa tunaanza mpira, kipa akiwa anaanza mpira, kuna kitu kinaitwa passing lane. Tulijaribu kublock zile, yani tukutaka katika huo muundo, kwa sababu Yanga wanafanya high pressing na watu watatu. Kwa hiyo sisi tukajua kabisa tukianza build up nyuma, Yanga watakuja watatupress, wakitupress watatushambulia. Kwa hiyo sisi cha msingi mpira wa kwanza utoke uende kwenye final third ya kwa eneo la mwisho la Yanga.
Okay.
Na tulifika na mara kadhaa kwenye eneo la kufunga, lakini kwa bahati mbaya tulishindwa convert chance kuwa magoli.
Sawa bwana, mchezaji wenu Lanso ni moja kati ya mchezaji ambaye jana watu walimpigia upatu sana. Inawezekana vipi Boka anakuwa mchezaji bora wa mechi wakati Lanso,
5 tackling, 3 clearance kwenye mstari wa goli. 1 shoot on target. Huyo mtu unamnyimaje tuzo ya kuwa mchezaji bora wa mechi?
kitu ambacho kimewaumiza sana.
Nimeona hadi mashabiki wa Yanga nao wenyewe wameumia.
Ah, kumbe na Yanga wenyewe wameumia eh?
Kwa sababu mtu alichukua tuzo amefanya nini kikubwa kwenye mechi kwenye dakika 90? Ametoa assist. Assist alitoa yeye? Hapana. How many tackling amewon? No.
Okay.
How many crosses ambao amepiga? No. Sasa ngoja tu, sisi tunaheshimu waliotoa tuzo kwa sababu wao ni wataalamu zaidi, sisi ni watazamaji. Kwa tunawapongeza, wamefanya kazi nzuri sana.
Na mmekubaliana.
Bila shaka.
Okay. Bwana mimi nataka nijue siku kama ya leo hii haina mechi, haina kitu chochote kile.
Ni vitu gani ambavyo wachezaji wanavifanya kambini? Yani toa mechi, toa mazoezi, yani toa kila kitu.
Wana vibe kwanza, kucheza game, wanapumzika, wanakula vizuri, stories za hapa na pale, na nadhani wako kambini hawaruhusiwi hata kutoka kwao, wanakuwa wana enjoy moment za mule mule ndani ya kambi.
Okay. Nasikia wachezaji wenu ni watu wa bata sana.
Hapana, sasa sisi ni watu ambao wanakaa kambini msimu mzima, sasa wanaendaje kwenye bata? Labda wana mapumziko. Na huwezi kumzuia mtu asiende kwenye bata kwa sababu yeye anafanya kazi ili apate hela na baadaye aende akafanye refreshment. Utamzuia mtu asiende Captain Fish Market? Uongo.
Okay. Bwana, nimeona hapa mna wachezaji wa kigeni, Vifaransa viko vingi hapa.
Bonjour, bonjour, comment ça va, ça va bien?
Hatari.
Wako.
Hawa watu wanawasumbua kiasi gani kwenye chakula, lakini na mambo mengine kama starehe?
Mimi nikienda comment ça va, ça va bien, bien, bien. Tumemaliza, maisha yanaendelea. Watu wamewakimbia kwenye interview leo.
Watu wamekimbia interview Kifaransa bwana.
Lakini tunajaribu kuwafundisha Kiswahili waelewe mambo ya.
Okay. Hawa watu wanasumbua kiasi gani kwenye masuala ya makulaji?
Wanakula, hawana shida. Ila wako ambao wametokea mataifa ambayo wanaamini kwenye mlo wa mchezaji lazima awe na nyama, awe na portion kubwa ya nyama. Kwa sometimes wanajitahidi wenyewe, wanachinjia hata kuku wao, wanaishi, yani wanataka kuishi vile ambavyo wamezoea kuishi majumbani kwao. Na sisi kama club tunaangalia kama mlo salama basi wanakula.
Okay. Bwana, nilikuwa naongea na CEO pale akaniambia kwamba bado pengo la Awesu Awesu ni kubwa sana, kocha analalamika bwana.
Ah, vijana wana furaha kweli kweli. Hii timu inanipa raha mie. Vijana wangu mko vizuri? Hii timu hii. Raha sana.
Inasababishwa na nini?
Lanso! Vipi ndugu yangu? Ulikuwa unataka interview? Ndio hizo. Kumbe kazi yangu ngumu eh? Kwa hiyo Awesu of course ni mchezaji mzuri, lakini hatuwezi kusema pengo lake hatuwezi kuliziba in term of player.
Bwana.
Yaani lakini tunaweza kupambana kuliziba in term of playing style.
Okay.
Kwa hiyo tumetafuta mtu ambaye anaweza kucheza kama yeye anavyochezaga, lakini kumtafuta Awesu kama Awesu umlete kwenye timu kitu ambacho hakiwezekani. Labda yeye mwenyewe arudi, yes.
Okay.
Lakini atarudi yule hapa kwao.
Ah, lazima arudi.
Yaani yule aenda kacheze Mwadui kweli babu, aenda kaembea.
Ah, sio kweli.
Sasa atakaa Kinondoni, atarudi Kinondoni wewe.
Bwana, hawa akina Lanso wanawasumbua vipi wachezaji wa Kizanzibari? Wanasifika kwa bata sana bwana. Wanawasumbua vipi?
Yuko wapi kwanza Lanso?
Yule kule anaondoka.
Ah, wachezaji wa Zanzibar katika wachezaji ambao wana nidhamu. Huyu Lanso. Alafu akikuahidi kitu anakwambia kinatokea. Juzi kabla ya mechi akaniambia chukuchuku Boka apige hata cross moja.
Na kweli hajafanya.
Aha.
Hatari.
Yule akwambia kitu kwanza ana swali. Anakwambia kitu afu anakukiswalia.
Ah.
Alafu anampigia simu mama yake. Mama, salamu alaykum. Wa alaykum salam mwanangu. Mama, kesho tunaenda kucheza na Yanga. Mwanangu wewe swali tu. Huyu hapa. Jana cross, no cross kwa Boka, mnamuita boda boda. Sisi tukawekea SGR train pale kadang, boda boda ikija na ngai inagonga inarudi huko.
Hatari.
Hata Lanso baba.
Kuna moja ile piga moja ile golini ile anaiokoa tik-tak ile hatari.
Tukaokoa za namna hiyo. Usifanye mchezo. Anajua kujiposition, anajua kuanticipate matukio. Lugha ya kichambuzi hiyo.
Anticipate.
Yaani kuna vitu ukiviongea kibongo bongo unaonekana mchambuzi. Kuanticipate, ku overlap, ku underlap, space. Half space. Ah baba. Kesho mchambuzi babu. Uchambuzi. Yanga walikuwa wanacheza kwenye 4-4-2, labda KMC walikuwa wanacheza kwenye 4-4-2, lakini kwenye half space wakajaribu kuminimize, walikuwa kwenye transition negative, walikuwa baba ushaokota milioni 50 yako.
Hatari. Huo ndio uchambuzi wa bongo huo.
Chitamu hii. Chitamu sana eh. Alafu katika kitu ambacho kimekuwa kirahisi siku hizi ni wachambuzi wamekuwa wengi.
Maxime bwana nilikuwa napiga Maxime si aliniambia kwamba makocha hao wa kigeni hawa hawana lolote.
Eh.
Sema tena tunazubaishwa na ana koti lake, ana kibegi chake hapa na zezeze nyingi sana.
Ah, hiyo interview naikumbuka eh. Na Kiingereza. You know, you want to place that place, you know. Ah.
Ushachukua hela yako.
Unajua make sometimes mnaona kama anazingua lakini make anasema ukweli.
Sababu kweli. Ni kocha gani wa kigeni ambao unaona anazingua yani yes yes nyingi?
Ama ngoja hata siwajui. Mimi kocha wangu master class yule pale mwalimu.
Bwana Molin.
Lakini wengine sitaki kuongelea kwa timu zingine.
Okay.
Lakini Meke anasemaga ukweli.
Kwamba kuna zezee nyingi sana.
Ameki yani mtu fulani ambaye mimi namkubali. Yes, sio mtu wa kupindisha pindisha. Kama leo alifuatilia interview yake nilicheka sana. Lakini kiukweli Yuko sawa.
Akaongea ukweli.
Nchi huru, unatoa mawazo yako, kile ambacho unakiona kiko sahihi.
Okay. Basi sawa. Bwana, mimi nataka nikuulize swali la kizushi.
Sijaoa eh?
Sio swala la kuoa. Mimi na wewe na Kishamba Media ulishafanya face to face.
Na
nayo maswali ulishamaliza kila kitu. Bwana, nasikia bwana Lanso naye anataka avutwe unyamani dirisha dogo.
Lanso ana mkataba mrefu sana na KMC. Ogopa matapeli, ogopa matapeli. Eh? Ngoja tu tukamsalimie kocha bwana.
Eh?
Tu tukamsalimie kocha.
Bwana, huyu ni Alidi Chukuchuku, afisa habari wa klabu ya soka ya KMC. Ananiambia tukamsalimie kocha. Kocha bwana hapa anafanya interview. Kocha yule pale anafanya interview na sisi kama Kishamba Media tumeshaongea naye na mambo mengine yanayoendelea hapo. Bwana, mimi naitwa Morris na hii ni Kishamba TV kutoka hapa uwanja wa KMC Complex hapa Mwenge. Basi kwambie tu hatuna la ziada. Huyu ambaye anachukua full picture HD anaitwa Director Omari Liko.